Haleluya, haleluya. Ndugu mpendwa unayetazama kipindi hiki, siku ya leo ni njema sana mbele za Bwana. Niko mbele yako kusema na wewe kwa habari ya neno la Mungu, kwa habari ya kuisikiliza sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inasema, sauti ya Mungu ina maagizo ambayo yanampasa mwanadamu kufanya. Sasa niko mbele yako kuhakikisha unafahamu vizuri kwa habari ya umuhimu wa sauti ya Mungu. Nitaenda kutangulia kwa ufunguzi wa neno la Mungu katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga, Adamu na mkewe wakijificha katikati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Kwa nini neno hili linasema hivi kwamba kisha wakasikia sauti ya Bwana ikisema nao pale bustanini, na walipoisikia Adamu na mkewe wakawa wakijificha ili Mungu asije kuwaona. Huu mstari nimesoma, lakini nataka nitangulie kukuambia kwamba mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya kuisikiliza sauti ya Bwana, kwa sababu sauti ya Bwana ndiyo yenye maelekezo ya mwanadamu jinsi gani apate kufanya au kutenda lolote duniani. Mungu alipomuumba mwanadamu hapo mwanzo, alipoziumba mbingu na nchi na kila kitu, aliweza kumuumba, aliweza kuiweka bustani ya Edeni na kumweka mwanadamu ndani ya hiyo bustani. Mungu alitoa utaratibu kupitia sauti yake, akasema na Adamu, akamwambia, waweza kula matunda yote ya bustanini, lakini matunda ya ujuzi wa mema na baya usiale wala kuyagusa. Neno la Mungu linasema, kwa sababu siku utakayokula hakika utakufa. Sasa kama neno la Mungu lilivyokuwa limesema na Adamu, na Adamu ilifikia hatua akaumbiwa Hawa mkewe, naye Adamu akamsihi mkewe, akamwambia habari ya utaratibu wa kuishi Eden. Adamu akamwambia mke wake kwamba tumeambiwa twaweza kula matunda yote ya bustanini, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya tumeambiwa tusichume wala kuyala, maana siku tutakapokula tutakufa. Tukiangalia kitabu hiki cha Mwanzo, hii sura ya 2, tunaona kwamba ilifikia hatua mwanadamu akawa ameenda kujaribiwa, mwanamke akajaribiwa na nyoka, Ibilisi, Shetani akaenda kumjaribu mwanamke katika ile bustani ya Eden. Akaenda kuzungumza akiwa amevaa mwili wa nyoka, akamwambia mwanamke, hivi Mungu amesema msiale matunda yote ya bustanini? Mwanamke yule akajibu akasema, hapana, Mungu amesema twaweza kula matunda yote ya bustanini, lakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya tumeambiwa tusiale wala kuyagusa, maana siku tutakapokula tutakufa. Yule nyoka akamwambia mwanamke, hapana, mkila matunda hayo hamtakufa, mtajua mema na mabaya na mtakuwa kama Mungu. Mwanamke yule akashawishika kwa ile sauti ya udanganyifu ya shetani, akaisikiliza na kuitii, hali ya kwamba Mungu alikuwa tayari amekwisha sema nao kwa habari ya kuishi namna gani katika ile bustani ya Eden. Lakini mwanamke akaikiuka sauti ya Bwana, akayachuma yale matunda akayala, kisha akampa na mume, mume naye akachuma akala. Sasa walipokula haya matunda wakajikuta wako uchi. Ndipo ile sura ya 3 mstari ule wa 8 unasema kwamba kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini katikati ya wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakasikia. Adamu na mkewe wakajificha katikati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako Bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa wewe uuchi? Je, umekula wewe matunda ya mti wa niliyokuagiza usiale? Adamu akamwambia, huyu mwanamke uliyenipa. Ukija sura ile ya 6 sema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa kula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe. Tunakuja kuona hapo, tazama jinsi ilivyokuwa chanzo cha mwanadamu kupata mateso, chanzo cha mwanadamu kuanza kuingia katika tabu ni kuto kuisikiliza sauti ya Mungu, ni kuto kuisikiliza sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ina maagizo, sauti ya Mungu ina mema ambayo mwanadamu anabidi kufanya, ina mema ambayo mwanadamu imempasa kuyafuata. Lakini unapoacha kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, ndipo mabaya yanapokujilia. Sikiliza nikuambie, hapa duniani ziko sauti mbili. Iko sauti ya Mungu, iko sauti ya shetani. Sauti ya shetani hapo mwanzo, kwa sababu wanadamu waliokuwa wa kwanza ni wale walikuwa hawajajua bado mabaya, walikuwa wanayajua mema tu ambayo Mungu alikuwa akiagiza na waliishi vema. Maana yake njia ambayo ilibidi shetani aitumie kumdanganya mwanadamu, ndio maana alichukua kiumbe kingine ambacho ni nyoka, mwili akautumia wa nyoka, akazungumza na akaingiza udanganyifu. Kwa sasa shetani alipopata nafasi ya kuingiza mabaya, ana uwezo wa kumtumia mwanadamu yoyote akaongea sauti yenye udanganyifu. Sauti yoyote ambayo ni ya udanganyifu ni sauti ya shetani, haijalishi aliyesema ni mtu wa namna gani. Inaweza kuwa ni sauti ya ibilisi na ni ya udanganyifu. Sasa ndugu zanguni, ni kweli tunaona yako mambo mengi yanayosumbua maisha, magumu, mapito na magonjwa na laana na mikosi. Hivi vyote vimetokana na kuto kuisikiliza sauti ya Mungu. Maana kama Adamu angelisikiliza sauti ya Mungu, mwanamke yule angeliitii sauti ya Mungu na kutunza maagizo ya Bwana pale Edeni, leo pasingekuwa na tabu yoyote. Lakini chanzo cha haya yote ni kwa sababu sauti ya Bwana Mungu imekosekana katika masikio ya mwanadamu. Ndio maana ukitazama neno la Mungu, hata Yesu mwenyewe katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 20 na sura ile ya 7 mstari ule wa 13 ukienda mpaka mstari ule wa 24, neno Yesu alisema kwamba mtu atakayelisikiliza neno langu na kulitenda atafanana na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Hata ngurumo zilipokuja, matetemeko yakaipiga ile nyumba isianguke, kwa sababu msingi wake uko katika mwamba. Akasema mtu yote atakayesikia maneno yangu asiyatende atafananishwa na mtu asiye na akili aliyejenga nyumba yake katika mchanga. Zilipokuja mvua, ngurumo, tetemeko zikaipiga ile nyumba ikaanguka, na anguko lake likawa ni kubwa. Kwa nini haya yote? Kwa sababu sauti ya Mungu ni muhimu kuliko kitu chochote. Sauti ya Mungu ni muhimu kuliko jambo lolote. Sauti ya Mungu ni kitu muhimu katika maisha yako. Mabaya yote huwa yanaingia kwenye mlango wa kuto kuisikiliza sauti ya Mungu. Kwa sababu kama pale Edeni Mungu alisema na Adamu, alimwambia, akamwambia vizuri kwa habari ya maagizo. Maana yake mtu angelitunza kuisikiliza sauti ya Bwana na kufanya sawa sawa na neno la Bwana lilivyosema, ingelitokea matokeo mazuri ambayo yasingekuwa na madhara yoyote juu ya maisha yetu. Lakini kwa sababu ya kuto kuisikia sauti ya Bwana Mungu, ndiyo maana matatizo yalipata kibali pale. Kwa sababu ukiacha kusikiliza sauti ya Mungu, ndipo sauti ya adui shetani inapokuja na kuchukua nafasi katika moyo wa mtu, ikaanza kutekeleza. Sasa sauti ya shetani ikishaingia, inaingia na matatizo, magonjwa, mikosi, laana, kila kitu kibaya kinatokana na mtu kuto kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wake. Kwa sababu sasa hivi ulimwenguni Tunayo Biblia takatifu ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya wanadamu, tupate kujua neno la Mungu, tupate kumjua Mungu tangu mwanzo mpaka atakapokuja. Yaani neno la Mungu limesema mambo yaliyotokea nyuma na yaliyopo sasa na yatakayokuja. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tukijifunza neno la Mungu na tukiisikia sauti ya Mungu, tukatunza maagizo yake kwa bidii katika maisha yetu, hakika mabaya hayatakuwa na kibali. Kama ni ziki au shida itakuwa ni ya muda mfupi, lakini maisha ya mtu asiyesikia sauti ya Bwana hayana mapumziko ya taabu, hayana afadhali ya shida, hayana afadhali kwa kesho, kwa sababu kila unapoendelea kuacha kuisikiliza sauti ya Bwana, maana yake ndipo mabaya yanapoendelea kuja. Neno la Mungu ukisoma katika kitabu cha Ufunuo kinazungumza kwa habari ya siku za mwisho, kwa habari ya moto wa jehanamu. Si kwamba tu katika Ufunuo, vitabu vyote vya Biblia vimeanza kuizungumzia jehanamu tangu zamani, hukumu ya moto tangu zamani. Kwa hiyo ni lazima tuweze kuisikia.